Kipindi kilichoko hewani sasa, kabla hatujaomba na kabla hatujaendelea, tunamruhusu bibi harusi kwanza, ili kusudi mtarajiwa aende amfunue mtarajiwa mwenzie. Akimpatia basi moja kwa moja wote wanaketi mahali pake, halafu mambo yanaendelea. Bibi harusi ndio kibao cha kwenda kumtafuta mwenza. Leo ukikosea ugenda niwe nyine ukafundira balikogera niwe nyine. DJ, twende kazi.
Zeni ng'ombe ngapi mtadai? Mwambieni mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza kutoza kutoza, iwe fedha au mali, mambo yae na mkoti wa mjomba toka nyuma.
Anaenda taratibu namna hiyo. Haya sasa, wapi ni macho? Wanazidi kusogea, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kipindi kilichoko hewani sasa ni kipindi cha bibi harusi mtarajiwa anaenda kumtafuta bwana harusi mtarajiwa, wanaenda taratibu hivyo. Wewe ukimgusa tu unasema inuka ndio, alafu unamwangalia kweli mwenzio ndio atamfunua. Wewe ukigusa tu hivi, halafu mwenzio anathibitisha kweli ni yeye. Huku Kabengo TV yuko makini kweli. Akimgusa mwenzio anathibitisha hivi kweli ni yeye. Jamani, mfano hiyo tele, mfano hiyo tele. Mfano hiyo tele. Shamba shamba. Kuvuka kote yuko anaangalia hivi kweli. Jamani, hebu tukae, tukae, tukae. Hapo ndo penyewe sasa. Mama we, haya, haya, haya. Yaani anasema Mungu jamani. Uko wapi Paskali mtarajiwa? Paskali siucheke. Paskali siucheke tu jamani, mtoto wa watu anateseka. Kidogo kidogo DJ, kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Hapo ndo penyewe sasa. Wow, saluti imepigwa hapo. Jeni anasema kweli? Anaanza kuangalia kwa makini. Hivi kweli? Wewe Pascal usicheke kidogo tu akuone. Akimgusa tu na wewe uliyoko hapa unaenda unashuhudia kweli ni yeye.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
DJ tulia kwanza, tulia kwanza.
Asifiwe.
Amina. Jamani tusikilize.
Mimi naona hapa mmenipa kapu ambayo siwezi.
Unaona? Unaona?
Yaani nimempa mtihani mkubwa ambao siwezi.
Mtihani mkubwa ambao huwezi.
Maana kwa Jamhuri ya Muungano sijawahi kuona binti anamtafuta kijana.
Aha. Sikiliza nikwambie. Hayo ni utetezi, yaani ni kama mtu yuko mahakamani, kila mtu ana utetezi wake, si ndio hivyo? Yaani mimi kama nimempenda Balikwegela lazima namtafuta Balikwegela, nimekupenda. Yaani sio kwamba eti mpaka binti tu, mvulana ndio akutafute, hata wewe. Sio kwamba mpaka mvulana akutafute, hata wewe. Sema tu mkao waliokaa, mtafute.
Mimi natamani niwafunue wote ili nimpate wa kwangu.
Amina. Amina. Sasa Jeni, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa gusa yoyote ile. Halafu kwanza mahali ulipokaa kama ni rasi, hujawahi kuingia ziwani. Kama ingekuwa ni rasi, huko kwenye rasi yenyewe. Ila wewe una baha tu. Una baha tu, lakini uko kwenye rasi yenyewe.
Hapana, mimi nawafunua wote.
Hebu gusa yoyote yule tuone. Dogo naye anasema haiwezekani. Haya sasa. Pascal, usichekepo kidogo. Au kohoe jamani.
Sasa funu hapo basi. Gusapo hata mmoja tu pale. Gusa mmoja tu hapo, ni kama muda unaenda. Sasa sikiliza nikwambie Jeni, ukikosa kuweka mkono hata kwa yeyote yule, Paskali akifunga pale utampa noti ya shilingi 10,000. Unaona yule mshenga wako jinsi anavyoshapuka. Jamani ndio yani mjana yagomenda nyene. Si ndio hiyo? Hebu uone. Kugwana na wene nyene. Si unaona nilikwambia uko kwenye rasi. Shida ulikuwa hujaenda ziwani. Kaambiwa kwa kweli, ngoja niwaambie ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji. Njoo. Wacha kwanza Kenya atangulie.
Ya mama, hebu tuongee kitu. Nimepata mchumba na nataka nioe.
Bibi harusi njoo, njoo twende, njoo. Njoo.
Baada ya ndoa, hata baada ya ndoa baby. Kaka kifo kije kitutenge. Hii baada ya ndoa baby.
Twende tumuone na baba mkwe.
Ndugu mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu, na tunakukaribisha sana na Bwana akutangulie. Karibu.
Asante.